Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, haujambo, uhali gani? Natumaini u mzima kabisa. Karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoelezea zaidi kuhusiana na masuala ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Magufuli pekee alitosha kuufuta umaskini wa Afrika. Magufuli pekee yake alitosha kuufuta umasikini wa Afrika. Na ninapoongelea kuhusiana na Magufuli, naomba uweze kunielewa. Mimi sipo kwenye ule mlengo wa kisiasa, au sipo kwenye mlengo wa itikadi za vyama, au sipo kwenye mlengo wa kidemokrasia. Kama ujuavyo kuwa demokrasia ililetwa Afrika kuja kutugawa makundi makundi, watu weusi tusiweze kuwa kitu kimoja. Demokrasia ililetwa ili tuweze kuwa na matabaka ya kisiasa. Huyu atasema mimi ni chama fulani kufuatana na nchi husika anayotokea, na huyu naye atasema na mimi ni chama fulani. Kwa hiyo utaona watu wanaingia kwenye conflict kwa sababu ya itikadi za vyama. Tumeletewa mambo ya ajabu na wazungu na sisi tukaendelea kuwa nayo. Na sasa hivi sio mzungu tena. Sasa hivi tumeona Mrusi na anajitahidi kufanya vikao na viongozi wa Afrika. Tumeona Mfaransa naye anajitahidi kufanya vikao na viongozi wa Afrika. Tumeona Mchina anajitahidi kufanya vikao na viongozi wa Afrika. Hii yote ni kwa sababu they know very well kuwa ili uweze kuwa na power ulimwenguni ni lazima kwanza uweze kuiwini Afrika. Ukiweza kuitawala Afrika, umeutawala ulimwengu. Kwa hiyo watu wote wamejifunza hizi mbinu, na hizi mbinu zote hawa wengine wamejifunza kutoka kwa mzungu. Mzungu alilitawala vipi bara la Afrika? Matokeo yake na wao wamekuja na mikakati yao na mbinu zao. Mtu kama Mrusi, yeye anasema mimi nakuja kupinga ukoloni mambo leo, na yeye anaingia kwa kigezo hicho. Kwa hiyo kufanya vikao na viongozi wetu si kwamba wanawapenda sana watu weusi, wanataka kuwasaidia. No, wanachokiangalia ni maslahi yaliyoko Afrika, kwa sababu wao wanatafuta mazingira kwao ambayo ni conducive, na mazingira hayo yatakayowaruhusu wao kuja kunyonya kila kitu walichonacho. Ndio mfano unaweza ukaona hata hii misaada tunayopewaga, hii misaada ya kutokea huko Ulaya, mingine kutokea Marekani, ni misaada ambayo kimsingi si mizuri kwa sisi watu weusi. Lakini kwa sababu tumekaririshwa hivyo kuona kuwa lazima mimi niweze kupata msaada ndio niweze kusurvive, ndio maana hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kuendelea kama Afrika. Kwa nini? Kwa sababu hata Biblia iko wazi kabisa, yasema mtu ambaye anakopa au akopae ni mtumwa wa yule anayemkopesha. Lakini angalia pia viongozi wetu huwa wanakopa, na katika kukopa rushwa ndio imetawala. Ndio maana hata ile mikopo haifanyi kitu chochote. Kumbuka Biblia inasema rushwa hupofusha macho. Yaani kukiwa na rushwa kunakuwa na upofu, yani watu hawaoni tena. Kwa nini? Kwa sababu watafumbia macho mambo ya msingi kwa sababu ya rushwa. Ndio maana tunatakiwa pia sana sana kupiga vita sana rushwa. Afrika ndio inayolimaliza na kuliteketeza bara la Afrika. Kwa hiyo leo hapa ninataka kuangalia hapa kuna picha moja hapa ambayo unaiona hapo sasa kwenye skrini yako hapo. Hii ni Mwadui mwaka 1966. Lakini hapa kuna maelezo, na maelezo haya najua ni posti kutoka Ukawa. Ukawa nafikiri tunajua Ukawa ni nini. Ni posti kutoka Ukawa. Ndio maana nikasema hapa sisi hatuangaliagi itikadi za vyama, no. Tunachoangalia ni maslahi ya sisi watu weusi. Kitu chochote chenye faida kama kimetoka wapi tutakiangalia. Ambacho kina hasara hata kama kiwe kimetoka wapi bado tutakiongea na tutakosoa kwamba hili jambo halikai vizuri. Okay, hapa maelezo yanasema chumba cha kuchambulia almasi Mwadui Shinyanga mwaka 1966. Anasema tazama kwa makini kwenye hicho chumba kuna kama kifusi kimetulia hapo katikati. Hizo sio kokoto wala mawe, hizo ni almasi tayari kwa kusafirishwa kwenda nje kwa wenyewe. Kama hatuna kiongozi vile, haya mambo yanauma sana ukizidi kuyafuatilia. Mgodi huu kwa taarifa umegundulika mwaka 1940 na Dr. John Williamson, mwanajiolojia huyu kutoka Canada aliyezaliwa mwaka 1907 huko Montfort, Quebec. Moja kati ya kitu cha almasi Maarufu zaidi kilichotoka kwenye mgodi huo ni Pink Diamond chenye uzito wa karat 54 ambacho kilikabidhiwa kama zawadi kwa Malkia Elizabeth wa pili na Prince William kwenye harusi yao mwaka 1947. Migodi takriban yote hapa barani Afrika inamilikiwa na makampuni kutoka Ulaya na Amerika. Kampuni hizi ziko kwenye kificho cha umiliki wa watu binafsi, lakini wasiwasi upo kwamba serikali zao zinahusika sana kwenye mitaji ya kampuni hizi. Nani ajuae? Afrika kazi yetu kuongoza serikali tu na sio kuongoza mali zetu. Wao wanatuibia, wao wanaubia kwenye mali zetu na sisi tunamiliki kitu gani kwao? Swali hili limeulizwa hapa na hawa wanaUKAWA. Lakini anasema hadi lini tutajificha kwenye kisingizio cha kutokuwa na wataalamu, mitaji na elimu ya kuongoza na kumiliki mali zetu kama madini, misitu na mafuta, na kuacha wawekezaji wafanye watakavyo? Nikuambie tu, kama Afrika hii itafungwa kwa wiki moja tu, hakuna kitu kuingia wala kutoka, Ulaya na Amerika zitasambaratika. Serikali ya Tanzania inamiliki asilimia 25 za mgodi huu, huku kampuni ya Petra Diamonds ikimiliki asilimia 75 tangu 2009. Shimo la mgodi huo lina urefu wa mita 90. Mwaka 1966 mgodi huu ulikuwa ukizalisha zaidi ya kilo 180 sawasawa na 900K carats za almasi kwa mwaka. Hivi sasa mgodi unazalisha kilo 20 tu sawasawa na 100K carats kwa mwaka. Mgodi huu hadi leo umezalisha kilo 4,000 za almasi na nyingine kilo 8,000 zinatarajiwa kuvunwa. Chanzo ni Israeli Diamond Industry, ndio chanzo cha hii posti, lakini hii posti imepostiwa na Ukawa. Haya, wakaendelea akasema, itazame Shinyanga leo ambapo ndiyo mgodi huo upo, moja ya mgodi wa zamani zaidi wa almasi na hali ya watu wake kiuchumi. Shule, barabara, hospitali, maji, umeme na vitu vingine, bado hali ni tete sana. Ndio maana hili Magufuli alikuwa analipigia kelele sana kuwa tunahitaji wawekezaji lakini sio wanyonyaji. Kwa nini? Kwa sababu utagundua hapa kuna unyonyaji mkubwa sana wa watu wa nje, namna wanavyokuja kutunyonya huku sisi wa Afrika. Na sio mwadui tu, nenda kaangalia hata mgodi wa dhahabu wa hapa Geita, Geita Gold Mine. Alafu nenda kaangalia hali za wananchi wa pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ndio ili Magufuli alikuwa anasema wao wanakalia dhahabu, alafu wenyeji ambao ni Waafrika wenzetu wanakalia mavi ya ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na mikataba ambayo ni mikataba inayoeleweka. Na hii sio Tanzania tu, ni Afrika yote kwa ujumla. Afrika kama Afrika kwa ujumla na nchi zote za Afrika. Nenda kaangalie mahali ambapo kuna migodi alafu uweze kuangalia. Mfano, acha hii Tanzania, twende Kongo. Nenda Kongo na namna ambavyo watu wanakungutana ngumi, namna watu wanavyopigana kwa sababu tu kinachowafanya wapigane, yani mali yako ndio inayokufanya wewe uendelee kupigana, kwa sababu watu wamekuja kutoka huko na fujo wanazozifanya wanakuja kufanyia maeneo ambayo ndiyo yana hizo rasilimali. Muendelee kupigana, alafu wao waje kwa kivuli cha UN, wakija kwa kivuli cha UN kwa ajili ya kuja kuvuna. Kwa hiyo hii ndiyo Afrika, ndipo mahali Afrika ilipofikia. Ndio maana sasa tunawaomba sana hawa viongozi wetu wa Afrika kuweza kuangalia kupitia kwa upya mikataba. Hii mikataba, je, ni mikataba nufaishi kwa wenye mali au ni mikataba inayomfeva nini mgeni, alafu mwenye mali mwenyewe ndio huyu, yani hali yake ni mbaya, haieleweki. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema sisi sio wa kuomba misaada, hata wanaotuletea misaada wao ndio tulitakiwa sisi tuchukue pesa, tuwape pesa na misaada yao, tuende tukawasaidie wao.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu.
Lakini wao wana akili sana, vinchi vyao vidogo wanakuja kuvuna mali Afrika, vinchi vyao vidogo wanajirundikia madini kule kwao, wanajirundikia dhahabu, almasi, wanajirundikia madini ya kila namna kule kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu tu ya sera ambazo sio sera madhubuti. Ndio maana sasa ukiangalia, hata jana niliongea hapa kuwa Afrika tukiamua kufunga ili yani kwa wiki moja tu, Usiende mbali. Okay, tuache wiki. Kwa mwaka mmoja tu tufunge Afrika. Viongozi wote wa Afrika wakubaliane kwamba tunaifunga Afrika, hakuna mtu kuingia na hakuna mtu kutoa kitu hapa Afrika kukipeleka nje. Na kuambia ndugu yangu wa Ulaya ndio watakaopata shida. Na nashangaa sijui viongozi sijui hawaoni hii Afrika. Mimi nashangaa kwa sababu nakumbuka kuna mzungu mmoja, na hiyo clip ni maarufu sana, iko mitandaoni inatembea, watu mbalimbali wameiposti hiyo kama kuwakumbusha viongozi wetu wa Afrika kuwa waiangalie hiyo clip ya mzungu mmoja, ni Mkanada, alikuwa anaongea anasema kwa gharama yoyote ile tunatakiwa kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini, kwa sababu wakiamka hawa watu sisi tumekwisha, hatuna mahali tena pa kuweza kuchuma. Kwa hiyo sijajua viongozi wa Afrika, je, mnaziona hizo clip au hamzioni? Na kama mnaziona, kwa nini tena hawa wakija, kwa nini msikae? Niliwahi kutoa ushauri hapa, lakini sijui kama unafikaga ushauri. Niwahi kutoa ushauri hapa kuwa unaona Afrika hivi ilivyo sasa hivi ni programming. Ukiacha na programming, lakini ni matokeo ya mkutano wa Berlin Conference mwaka 1884 mpaka 1885 chini ya Chancellor Otto von Bismarck. Ni matokeo ya mkutano wa miezi mitano kuligawa bara la Afrika. Miezi hii mitano tu wakakutana wazungu wakaanza kugawana ili bara la Afrika. Mfaransa si kachukua huku, Mbelgiji kachukua Kongo, huyu Mwingereza, sorry, kipindi kile alikuwa ni Mjerumani, yes, Mjerumani kapewa hii East Africa, mwingine hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona Mreno si kapewa nchi gani. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hiyo miezi mitano wenzetu wamekaa miezi mitano tu ndio imeleta matokeo haya ambayo mpaka leo hii tumeendelea kuwa watumwa mpaka leo hii. Swali langu ambalo na ushauri wangu kwamba inashindikana nini kwa viongozi wetu wa Afrika wakutane hata mwaka mzima, wakitoka hapo wametoka na mpango madhubuti wao. Afrika sisi ndio tugawane zile nchi zao za Ulaya zile, kwa sasa yale ndio yawe makoloni yetu, kwa maana kwamba wakitaka kuja huku, kama ni nchi ya Ufaransa labda ikitaka kuja huku, tumeweka regulations zetu sisi, tumeweka sheria zetu kuwa ukija hapa utakuja kuwekeza, hakuna kuja kuiba vitu hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona Afrika mababu zetu wa zamani tunawacheka eti walikuwa wanafungwa kamba mikono na miguu minyororo. Walishindwaje kudili na hawa wazungu? Wakuta eti wazungu wawili tu, wale wakoloni wawili tu wanawafunga watu kijiji kizima minyororo, alafu wanatembea nao. Wanashindwaje hata kuwageukia kuwapiga? Ukiwacheka wale, rudi leo hii sisi huko Afrika na Afrika ni kubwa balaa, Afrika kama Afrika, lakini kwenye ramani ya dunia kanachorwa kadogo tu hivi. Yote hiyo ni kuprogramu akili yako ili uendelee kuona Afrika ni kitu kidogo, wala sio Afrika sio kubwa. Lakini wakati huo ukiangalia unakuja kugundua China, Ulaya, Marekani na India zote hizi zinaingia kwenye nini? Kwenye bara moja la nini? La Afrika. Alafu tukawa unaambiwa bara kubwa kuliko yote duniani ni bara gani? Unaambiwa ni Asia. Lakini je, ni ukweli? Yote hiyo walikuwa wanafanyaje? Wana program. Kwa hiyo sisi viongozi wetu wakiamua kuwa sasa tunaamua kukaa pamoja, na katika kukaa huku pamoja tutoke na mpango madhubuti ambao tutakuwa tunawaambia, mfano sasa kama hawa labda ni Wafaransa, tunawaambia sasa hapa mnakuja kuwekeza na misaada yenu hatuitaki, ila tunataka win-win situation. Mkija kuchimba huku na sisi tunataka mtupe nini? Yani mkataba wetu sisi ni huu hapa, hamuwezi, nendeni, sisi tutachimba, tutakuja kuwauzia huko huko. Mfano ukiangalia Jaja of Opobo, Jaja wa Opobo, yeye alichokifanya walikuwa wanachimba nini, wanauza mafuta kule kwenye ile empire Nigeria kule miaka ya zamani. Lakini huyu bwana, walikuja watu kutoka Manchester kule Uingereza, wamekuja kutaka kuja kununua ile palm oil kule kwake huko, na huyu Jaja wa Opobo alichokifanya aliwaambia, no, nyinyi hebu bakini kwenye meli kwanza, msije huku, mimi nitawaletea hapo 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 bandarini. Walipobaki pale bandarini akawaambia, hapana, geuzeni meli zenu, mimi mwenyewe nitatoa mafuta huku niyalete huko huko Uingereza. Kwa akatoa mafuta akayapeleka mpaka Manchester, kwa sababu walikuwa na uhitaji nayo yale mafuta, na akapanga bei anayotaka yeye mwenyewe. Swali langu, je, wakina Jaja of Opobo wako wapi leo hii? Ni swali tu la kujiuliza, kwa sababu viongozi wetu, kwani huwa hamsomi historia?
Au tatizo ndio vile kwamba tumepewa historia ya watu wengine, hatuna historia ya kwetu sisi wenyewe. Na kiongozi ukimuuliza anajua historia ya wale wazungu wa zamani, wakoloni wa zamani, lakini hajui historia ya mababu zetu, wahenga zetu walifanya vipi kazi. Kama huyu Jaja of Opobo ni mtu wa kujifunza sana sana kwa viongozi wa Afrika. Hii dhahabu hizi almasi hizi sijui Tanzanite, tutakiwa sisi tuzichimbe, tukishazichimba ndio tuchukue hapa sasa tuwapelekee kuwa sasa tumekuja kuwauzia hizi hapa. Tusiwaache wao waje kuchimba huku mchanga eti wanaenda kule kufanya sijui nini na nini. Ndio maana nakwambia Magufuli alitosha sana, mtu mmoja tu huyu Magufuli alitosha sana kufuta umaskini wa hii Afrika yote, kwa sababu na wao walikuwa wanaona kwa Magufuli ni kama anataka kuwaamsha waliolala, hata viongozi Afrika waliolala. Na sijui kuna mipango ya Mungu, mimi sielewi. Yaani mipango ya Mungu ametangulia mbele za haki, ndivyo hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba kufa kwa Magufuli kumewafurahisha sana mabeberu kule nje ambao wamezoea kunyonya bara la Afrika. Ni wito wangu kwa viongozi wa Afrika, amkeni, amkeni. Sisi ni watu wenu, sisi tutawasapoti. Amkeni, sisi ni matajiri kuliko wale, kuliko hata hiyo misaada ambayo huwa mnaenda huko kwenda kuwaomba misaada. Yaani nendeni mkawaambie waje kuwekeza kwa masharti yaliyoko huku, kwa masharti tuliyoweka sisi, sio wanakuja na masharti yao walioyapanga wao, eti wanakuja kuwekeza kwa masharti yao kwa kusema eti tutakunyima msaada. Msaada wenyewe wanaotupa ni pesa wametuibia huku, wameenda nazo kule, alafu sasa wanarudisha huku kama nini msaada. No, hii haikubaliki. Sisi kama wazalendo wa Afrika tunasema hii haikubaliki. Na kushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa. Ubarikiwe sana. Amina.